Hello my people, mambo vipi? Mko poa? Kumekucha sasa, nimekuja kuwaona hawa jamaa wanaendeleaje. Na mabeseni yao haya. Na nje huku kumekasirika leo, kuna baridi balaa. Inaonekana wana njaa sana. Ona walivyohamaki. Chota kwenye chombo, chota kwenye chombo. Tuone. Kwani kopo liko wapi? Umechota kopo gani? Kwani usingekuja na lile? Uone pale ni mbali sana ulikoweka kule. Kaweke, kaweke, kaweke. Tutawekaje sasa na wameshalipangua lile. Wanaonekana wana njaa sana. Hawa jana hawakushiba hawa. Unaona hii vurugu hii? Hebu mimina hiyo, mimina huo chafu hapo. Kwa hiyo unataka uweke hivyo hivyo. Wewe ujiongeze kichwani humo. Fanya haraka, fanya haraka. Nataka nikwambie wana njaa hao. Jana niliwaambia watoto mkawawekee chakula. Nikawatajia kiasi. Sina uhakika kama waliwapa vile niliwaambia. Unajua tena na mambo ya watoto. Ongeza, ongezee kidogo hapo. Uende taratibu pale. Ukienda kwa spidi wataruka, watamwaga chakula kile. Uende taratibu, weka pale katikati. Naona nilichokuwa nasema. Jana mliwapunja chakula hawa jioni hawa. Sio kwa kuhamaki huku. Yaani nimeingia tu hapa tayari wote wameshaamka kuja kunilaki. Walivyosikia tu sauti yangu. Ndio haya mambo huwa nasema, yaani kuwaachia watoto bila wewe kusimamia, utakuja upate hasara ambayo hey, utakaa usahau. Yaani watoto sijui akili zao huwa zinakuaga wapi. Hawaonji kwamba hii ni ya kwetu, ni kwa faida yetu. Yaani hiyo wao hilo hawana. Wao wanachoangalia ni kulipua, amalize afanye mambo mengine. Lazima tu kuwa makini na kusimamia. Kuwa makini na kusimamia. Jamani, nilikuja hapa jana. Nilikuta yani broiler wote wanakoroma vibaya mno. Yaani wanakoroma vibaya mno. Mafua full. Yaani ukikaa tu hivi unasikia oh, oh, oh. Nikajiuliza ni nini? Nini kimetokea? Sikuwa na majibu. Nikasimama hapa nikasema, Mungu, hawa broiler nimewatetea toka siku nawaingiza, na as me, hey, I have played my part. Najua hamna mahali ambapo nimekosea. So what is left is for you, God. Me, I am not going to buy any medicine for them. Sitaki kusikia mafua hapa, sitaki kusikia kuku anakufa, sitaki kusikia nini. Siendi kununua dawa. Kuku wangu mimi wako salama, nimewatunza vizuri, nimegharamia, nime usafi, kila kitu na chakula wanakula vizuri. Sitaki kusikia hii habari ya mafua na sina hela ya kwenda kununua dawa. Guess what? Asubuhi nimekuja, yani wote wako very active na sisikii tena kukoroma. Sisikii tena kukoroma. Nataka nikwambie kama unavyoona wote wako busy kwenye chakula. Wale kule hawataki kufight. Wanasubiri wakipungua hawa na wenyewe wanarudi kwenye chakula. This is discipline. You understand? This is the discipline of the chickens. It's the way how you keep them. It's the way how you are driving them. You understand? Hawataki stress. Unaona wanakula vizuri hawa. Nikisogeza sana kamera wanakimbia, wanaogopa. Unaona wanakula vizuri hawa. Sasa swala la mabeseni, uamuzi wako. Na mimi nimesema sio kila kitu ninachofanya na wewe uige. Fanya ka small research, ujiridhishe, sio tu kuiga kuiga kuiga. Mtu anaona eti kuku kama hawa hivi, anajua hawa kuku ni weupe, hawa wote hawa ni mabroiler haya. Alafu anakuja anauliza hawa ni kuku aina gani? Unataka nikujibu? Mimi sikujibu. Kuna mjinga mmoja amekuja kwenye comment jana yuko unaambia watu majibu mabaya. Ujue unapata hela kwa ajili ya hao watu. Una akili nzuri.
Hiyo hela ninayopata kwa ajili ya hao watu ni hela gani? Hata kama ningekuwa napata hela ndo uniletee maswali ya kipuuzi hapa. Hauna akili. Labda kwa taarifa yako, ni bando yangu ndo naweka, ninawasaidia ninyi. Hakuna mtu ananipa hela. Hakuna mtu ananipa hela. YouTubers wako wengi, embu waulizeni kama wanapata hela kwenye hizo YouTube zao. Ninatumia pesa yangu ambayo ningeweza kulisha watoto wangu ndo naweka videos hapa. Why? Because ni kitu nakipenda. Nafanya hiki kitu kwa sababu nakipenda. No one is paying me. Sina hata vigezo vya kufikia hatua ya kulipwa. Hata kulipwa kwenyewe pesa unayotumia hapo ni kubwa kuliko hata hiyo pesa ambayo wanasema watu wanalipwa. Mimi sijaanza lipwa. Mimi sijaanza lipwa mpaka hivi leo sijaanza lipwa. Na hata nikianza lipwa hiyo hela haitoshi hata kuleta video hapa kwa mwezi mzima. Haitoshi. Kwa hiyo wewe kama unajua sana, shift. Ondoka kwenye peji yangu, sijakuita. Usiniletee maswala ya kipuzi, na nafikiri wewe ndio mmoja wapo ambao unauliza maswala ya kijinga. Nimekusoma mpaka jina lako. Jina lako tu linaonyesha sio msomi, akili huna kichwani. Watu wajinga wajinga ndio wanaulizaga maswala ya kipuzi kama eti hawa ni kuku aina gani? Yaani kweli umefika kwenye peji yangu, si ukague. Kague video ziko nyingi ili ujue hao ni kuku gani. Nikujibu na wewe hawa ni kuku gani. I don't have your time. I don't have your time. Shame on you. Jina lako tu linaonyesha wewe ni bogus. Ndio maana una subscriber mmoja tu kwenye page yako. Yamekushinda. Kama kuna kulipwa kwenye page yako, mbona una subscriber mmoja tu? Si ungekuwa nao wengi na wewe ulipwe? Kitu gani kimekufanya miezi 9 video moja? Tena hata video yenyewe haipo. Miezi 9 subscriber mmoja. Almost a year, one subscriber in your page, and then you are coming to my page, you are vomiting rubbishes here. Stop that nonsense. We habari ndio hiyo, habari ndio hiyo, Habari ndio hiyo, Jamani, silipwi. Mtu asiwadanganye, silipwi. Ni vile na passion ya kuwasaidia watu. Ni kitu nakijua, naona niwasaidie watu. Hata nikimsaidia mtu mmoja katika mamilioni ya watu, bado mimi naona nimefanya kitu cha maana sana. Haujawahi kuona mkutano wa Injili unaitishwa katika mamilioni ya watu wanaokoka mtu mmoja tu? Huyo ndo Mungu alimkusudia. Na mimi hapa nipo kwa ajili ya watu ambao Mungu amewakusudia. So wewe kama ukiona inakukereketa, maana yake hii sio ya kwako. Unaelewa? Umove taratibu. Go slowly. No one invited you here. No one invited you to my page. If my message doesn't catch you well, you have to understand that this is not yours. It's not your message. Now you have to go. Take your everything and go. Don't come to my page and then vomiting rubbish is here. I don't take it. I can't. Are you mad? Stop your nonsense.